Vikosi vya Ukraine vimerusha makombora 6 aina ya ATACMS yanayotengenezwa na Marekani kuelekea uwanja wa ndege wa kijeshi uliopo karibu na mji wa Taganrog kusini mwa Urusi, kulingana na taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Moscow. Shambulio hilo lilisababisha uharibifu mdogo huku jeshi la Urusi likiahidi kulipiza kisasi. Wizara hiyo iliripoti kuwa makombora mawili yalizuiliwa huku manne yaliyobaki yalielekezwa mbali na shabaha kwa kutumia mifumo ya vita ya kielektroniki. Hata hivyo, vipande vya makombora vilisababisha uharibifu mdogo kwenye majengo mawili ya kiutawala na magari kadhaa. Shambulio hilo pia limewajeruhi wanajeshi kadhaa wa Urusi kutokana na vipande vya makombora vilivyoanguka. Shambulio hili kwa kutumia silaha za masafa marefu kutoka magharibi halitopita bila jibu, wizara ilitangaza ikiahidi hatua za kulipiza kisasi bila kufafanua zaidi. Gavana wa mkoa wa Rostov, Yuri Slyusar, alibainisha kuwa eneo moja la viwanda lililengwa katika shambulio hilo na magari takriban 15 yaliteketea moto kwenye maegesho ya karibu. Picha zinazozunguka kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha sehemu za makombora ya ATACMS yakiwa ardhini katika mji wa Taganrog, huku ushahidi ukionyesha uwezekano wa matumizi ya silaha za makundi cluster warheads, ingawa hakuna uthibitisho rasmi. Shambulio hili linaashiria hatua kubwa katika mzozo unaoendelea, hasa baada ya Ukraine kupewa idhini na Marekani kutumia makombora ya masafa marefu aina ya ATACMS. Awali, ikulu ya White House ilizuia matumizi ya silaha hizi ili kuepuka kuzua mgogoro mkubwa. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameonya kuwa mashambulizi kama haya yanaweza kubadilisha kwa kiasi kikubwa mwelekeo wa vita na kuashiria ushiriki wa moja kwa moja wa NATO. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.